Zaidi ya wafanyakazi 300 wa kampuni ya ujenzi ya CCICC unaojenga barabara ya Magole Turiani wilaya ya Kilosa wamegoma kufanya kazi kwa madai kuwa uongozi wa kampuni hiyo unakiuka mkataba, ikiwa ni pamoja na kuwapunja mishahara yao.
Tumechoka kuonewa, tumechoka kuonewa, tumechoka kuonewa, tumechoka kuonewa.
Wakizungumza nje ya ofisi za kampuni hiyo, wafanyakazi hao wana haya kusema.
Gole Tutuliani. Kuanzia juma wiki iliyopita, sasa hivi kama na wiki au moja kama na siku 4, mambo yalining'ata, alikuwa ametuongezea muda wa kutoka. Tulikuwa tunatoka saa 11:30, wakatuongezea tukawa tunatoka saa 12:30. Sasa kati natoka mimi namwambia mimi nifunge mlango ili nitoke na wavulana, anambia wewe hamna, mpaka watu waondoke, mpaka watu waondoke na yeye ndio huyo wa mwisho. Nikamwambia basi nisindikize, mambo ataning'ata. Akanisindikiza hadi hapo karibia na mlangoni. Mambo mengine alikuwa chini ya gari, alafu mchina mwingine alikuwa kule nyuma eti anatupiga picha vile tulivyokuwa tumeongozana. Mambo yakaja akatuvamia, mimi nikamdandia mgongoni, tukadondoka wote chini. Yule mchina mwingine baada ya mulia eti anaendelea kutupiga picha mambo mimi yanavyoning'ata.
Kwa taarifa ambazo zipo ndani ya kampuni ya CCE ni kwamba tunafanyiwa vitu vingi sana tofauti. Toka mwaka 2009 kampuni ilipokuja, tulikuwa tunalipwa mshahara mdogo sana, ni 2700 kwa siku. Imekwenda 2010 ukaja waraka ya kiserikali kwamba wasaini mshahara tulipo wa kiserikali, lakini kwa sababu wao ni Wachina na waraka umefika kwao wakauficha. Kwa sababu tunaendelea kulipwa, ikapanda kutoka 2700 ikapanda ikafika shilingi 6000. Kwa tulikuwa tunalipwa mshahara kwa mwezi 180,000. Sisi tukafanya kazi kwa muda mrefu sana toka 2010 mpaka sasa hivi tunafanya kazi tunateseka. Ina maana tuna malimbikizo mengi tunaidai kampuni.
Kufuatia mgomo huo, mkuu wa wilaya wa Kilosa Adam Goi amefika kwenye ofisi za kampuni hiyo na kuongea na wafanyakazi hao, huku akisema kwa kiasi kikubwa kampuni hiyo imekiuka mkataba na baadaye kutoa maagizo kwa uongozi wa kampuni hiyo.
Kwamba mikataba ile ni kweli kabisa haijatenda haki pande zote mbili. Kwa hiyo tumemwagiza mwanasheria wa TAMICO ambaye ndio chama chenu cha wafanyakazi ambaye ametoka Dar es Salaam, yupo hapa. Huyu ni mwanasheria wa TAMICO ambaye ndio chama kinahusika na wafanyakazi ambao ndio nyie. Kwa niaba yenu pamoja na viongozi, kuanzia leo watakutana pamoja na waajiri kupitia mkataba ule ili ufanane na mikataba iliyopo kwenye maagizo ya serikali. Lakini tumezungumza swala la mapunjo. Wako watu ambao wamepunjwa pesa zao. Kima cha chini kwa mujibu wa serikali ni shilingi 12,500 kwa siku, si ndio jamani? Mnalipwa chini ya hapo, si ndio? Shilingi ngapi?
10,800.
10,800. Kwa mujibu wa taratibu hairuhusiwi. Nimewapa siku 7 pamoja kushirikiana na viongozi wenu na mwanasheria wa TAMICO kupitia malalamiko yenu yote, wale waliopunjwa wote walipwe pesa zao.
Kampuni hiyo ya Kichina inajenga barabara yenye urefu wa kilomita 48.6 na tangu mwaka 2009 inadaiwa kulimbikiza mishahara ya wafanyakazi wake.